Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, katika hifadhi ya Tarangire mkoani Arusha kuna mbuyu ambayo uko ndani ya hifadhi hiyo na una miujiza mikubwa sana, ambapo inasemekana kwamba mbuyu huo kama vile hujaoa au kama vile unatamani kuolewa, basi ukifika ukipiga nao picha, huo mwaka uishi unakuwa tayari umeshaolewa au umeoa tayari. Na pia wanasema kwamba ukiwa na migogoro kwenye ndoa yako, basi ukafika pale ukapiga nao picha, basi inasuluhisha kila kitu na inatatua migogoro yote katika ndoa au katika mahusiano pia. Inasemekana katika kipindi cha nyuma mwaka 1984, mtalii wa kwanza ambaye alifika katika hifadhi hiyo aliweza kufunga ndoa hapo, aliweza kwanza kupiga picha katika mti huo, lakini mwaka huo haukupita aliweza kufunga ndoa. Kwa hiyo inasemekana kwamba miujiza hii ilianza kuonekana hapo, na ndipo alipoita mti huo kwamba ni mti wa Jonathan, maana huyo jamaa alikuwa anaitwa Jonathan, na yeye pia ndo alikuwa mfadhili wa kwanza au mwekezaji wa kwanza katika hifadhi hiyo ya Tarangire. Lakini kabla haijawa hifadhi pia inasemekana kwamba mti huo walikuwa wanatumia wale majangili au wawindaji haramu kujificha, na ndani ya mti huo watu 10 wanaweza wakalala. Basi msikilize huyu mhifadhi mkuu wa hapa katika hifadhi ya Tarangire, Ignas Gara, akiweza kuzungumzia kuhusu mti huu wa miujiza ambao uko katika hifadhi hiyo. Pia usisahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na mimi ni mtangazaji wako Cosmas John.
Mbuyu ambao unafahamika kama Poacher's Hide. Umaarufu wake ni kwamba wakati hifadhi ilikuwa haijatangazwa kuwa hifadhi ya taifa, wale wanaowinda wawindaji haramu walikuwa wanajificha kwenye huu mbuyu. Watu zaidi ya 10 wanaweza kalala kwenye huu mbuyu, ndio maana unaitwa Poacher's Hide. Huu mbuyu ndani ya hifadhi ya Tarangire ni mbuyu maarufu sana. Watalii wa mwanzo waliwahi kufunga ndoa kwenye eneo hili. Kwa hiyo huu mbuyu unafahamika kama mbuyu wa Jonathan kwa sababu Jonathan alifunga ndoa yake miaka ya 84, na huyu alikuwa mwekezaji wa kwanza ndani ya hifadhi yetu ya Tarangire. Kwa hiyo ukiwa hifadhi ya Tarangire, huu mbuyu unafahamika kama mbuyu wa Jonathan. Lakini ilikuwa ni maficho maarufu ya majangili au wawindaji haramu waliokuwa wanakuja kuwinda ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire. Usipofika kwenye eneo hili la mbuyu ni kama ulikuwa hujapata utamu au uhondo wa kutembelea hifadhi ya taifa Tarangire. Kwa hiyo huu mbuyu pia unafahamika kama honeymoon baobab tree. Kwa hiyo ni vizuri sana ukifika, kama hujaolewa, ndoa yako inaweza ikakamilika mapema sana. Mti ambao una miujiza. Kwa hiyo hata huyu mtu ambaye alifungia ndoa miaka ya 84, ndoa yake haikukawia. Kwa hiyo ndani ya mwaka huo huo alioa. Kwa hiyo naamini kwamba kama kuna vijana ambao hawajaoana na ndoa ina shida, mkifika tu hapa mkakaa na mkapata picha, ndoa inakamilika mapema sana. Ndani ya mwaka huo huo ndoa haitachelewa. Na hata watu ambao wana migogoro kwenye ndoa zao wanaweza, migogoro inaweza ikatatuliwa. Kwa hiyo ni mbuyu ambao una imani fulani kwamba ni mbuyu wa usuluhisho na ni mbuyu ambao tunawalika watu wengi kuja kutembelea hapa, hasa vijana na watu wenye migogoro kwenye ndoa zao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.